Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walaha ba'd. Leo ni siku njema na leo ni siku ya madaraka, ishara ya kwamba ndiyo siku Kenya ilipewa nafasi ya madaraka wajiongoze wenyewe, na ni ishara ya kwamba leo twathibitisha kwamba siku hii ya madaraka ndio siku ya Makadara sisi kupata uwanja wetu rasmi na kujenga ukuta. Kwa hiyo Makadara, madaraka zote zimekwenda kwa mpigo mmoja, inaonyesha furaha kubwa. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, mwaweza mkajiuliza wengi hapa, kuna uhusiano gani wa siku hii la kuwekwa jiwe la msingi kisha waje vijana hapa wengi na mipira na penalty? Na moja katika sababu kubwa, hawa vijana wetu ndio mustakbali wetu, hawa ndio future. Tumewaita kusudi kwenye tukio hili la leo lisitoke kwenye memory zao kuwa walengo wakubwa ni wao na huu uwanja ni kwa ajili yao. Na nataka kuwaambia mashehe wote na maduati wanaofanya kazi ya da'wa, mpira leo si mchezo wa kawaida tu. Soka katika dunia leo au michezo kwa ujumla ni siasa, ni uchumi, ni jamii, ni kila kitu. Leo hakuna dola isipokuwa kuna wizara ya michezo, kuna budget ya michezo. Kwa hiyo tusione ni kitu kidogo, ila sisi tuingiane nao mahali ambapo tuweza kuwapata kwa wingi, tuanze nao mpirani, tumalizike nao msikitini. Na la mwisho, mara nyingi twasikia birrul walidain, wazazi wawili tuwatendee wema, ila swali moja hatujiulizi, haki za hawa vijana. Unajua wewe huwezi ukataraji kuvuna mpaka upande, na mavuno utakayoyapata ni ya kile ulichokipanda. Ukipanda maharage huwezi ukapata mchele. Hatuwezi watoto wetu tukawanyima haki zao za malezi bora, kisha tukataka wakiwa wakubwa waseme rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu wazee tukumbuke kwamba Allah azza wa jalla kabla hajasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, kwanza iliteremka aya mwanzo ikisema yusikumullahu fi auladikum, Mungu awahusieni nyinyi waangalieni watoto wenu. Tutakapowalea vizuri hawa tutakuwa na wanaume wazuri kesho. Mimi pia sitaki kuzungumza mengi, namaliza tu na maneno aliyozungumza mmoja hapa, simkumbuki nani, nafikiri Sheikh Khelef ameondoka. Kwa ushirikiano tuweza kuyafanya mengi. Chukueni kutoka kwangu, hata dini hakuna mahali imesema hatuwezi kufanya kazi pamoja eti sababu ya dini. Ikiwa Mkristo na Myahudi na yoyote anayetukhalifu madhehebu twaweza kukaa pamoja tukafanya jambo kwa maslahi yetu sote, hatuwezi tukashindwa kufanya kazi pamoja eti sababu za ikhtilaf katika furuu za kifiqhi. Tumetumiwa sisi na advantage kubwa wameichukua wanaotupiga vita baada ya kuona udhaifu kama huo. Huo udhaifu wa kuteta na kufarikiana tuweke kando. Kutofautiana kutakuwepo, wala kutofautiana haifanyi watu wasifanye kazi pamoja. Abu Shuraim ni mtu wa maulidi, mimi si mtu wa maulidi. 2021 tumespend milioni 20 kusaidia vijana na twafanya mengi, na ni mfano wa kutosha wa kivitendo kwamba hata tukitofautiana tuweza kufanya kazi pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.